Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, mapema sana asubuhi kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League ambao unakutanisha Azam FC dhidi ya Young Africans, mchezo ambao wa dabi ya Mzizima. Tunafahamu ni mchezo ambao sio rahisi hata kidogo, na utapigwa majira ya saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa soka watakuja hapa kwa ajili ya kutazama huu mchezo. Hivi sasa ni maandalizi tu, baadhi yakiwa yanaendelea, ulinzi ukiimarishwa hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, ambao ni mashabiki wa soka watakaofika hapa kuitazama mchezo huu wa Azam FC akiwa nyumbani kikanuni kwenye dimba la Benjamin Mkapa, akiomba kuutumia uwanja huu badala ya uwanja wake wa pale Azam Complex Chamazi, akimkaribisha Young Africans Sports Club. Hawa ni matajiri wa pale mitaa Twiga na Jangwani, wanakutana na matajiri Chamazi. Tangu walipokutana katika ungo ya kwanza, kila timu imekuwa na mabadiliko baadhi ya maeneo, tukiona maingizo mapya kwa upande wa Young Africans, maingizo mapya kwa upande wa Azam FC. Na mchezo wa leo ni mchezo wa kimbinu sana. Tunafahamu timu hizi zinapokutana ndio timu ambazo zinatengeneza mchezo mzuri kutokana na aina ya uchezaji, lakini pia timu ambazo zinatengeneza mchezo ambao unavutia, tukiona mbinu zinaamua kwenye michezo hii. Na tunakumbuka mchezo wa kwanza kwenye ungo ya kwanza, Young Africans akiwa nyumbani hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa alipata ushindi wa bao 3-2. Ndio timu pekee Azam FC imeweza kupata bao zaidi ya moja. Ndio timu ambayo tunaweza kusema katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa IHF pamoja na Azam FC ndio zimepata bao mbili na zaidi kuliko bao moja, tukiona timu nyingine zote zikiwa zinaifunga Yanga bao moja. Kama Yanga atapata ushindi wa bao 5 basi itakuwa ni kwa moja, bao 3-1, lakini Azam FC walipata bao 2 hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na maana walifungwa 3-2, lakini IHF pia alimfunga Young Africans goli 2-1 pale kwake. Kwa hiyo ndio timu ambazo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu zimepata goli zaidi moja kumfunga Dar es Salaam Young Africans ambaye sasa hivi anaonekana yuko vizuri sana akiwa na alama takriban 50 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukiacha katika michuano ya League ndio ambaye amemfunga Young Africans goli 3 tu. Tukiona wastani wa Africans amefungwa goli zaidi ya moja katika mechi chache sana msimu huu. Kwa hiyo Azam wanatengeneza taswira ya mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana, sio timu nyepesi hata kidogo. Pale ambapo unapofanya makosa, ina washambuliaji ambao ni makatili na wanajua kuzitumia nafasi vizuri, zikisaidiwa pia mbinu za mwalimu wa kikosi hiko, Mwalimu Dabo, lakini pia msaidizi wake Bruno Ferry, ambao wanahakikisha wanafanya vizuri pia kuelekea mchezo wa leo. Pia jana tulisikia makocha wa pande zote mbili, Mwalimu Miguel Gamondi akisema wananchi jitokeze hapa kwa sababu mchezo utakuwa ni mzuri, lakini atahakikisha wananchi wanafurahi siku ya leo. Ni mchezo ambao Young Africans anatakiwa kupata ushindi ili ya kuendelea kutetea taji lake la NBC Premier League msimu wa mwaka 2023 2024, kwa sababu tunaona katika michezo ambayo migumu inamkabili, ambayo tuko makaratasi tukiangalia wastani unakuwa kumwacha mpinzani sio mbali, ni mchezo kati ya Azam lakini pia mchezo kati ya Simba Sports Club. Ndio michezo ambayo tunaangalia quality haiko mbali na hizo timu ambazo zitaja hapo pamoja na Azam FC. Kwa hiyo ni mchezo wa kuvutia siku hii ya leo. Hivi sasa ilivyo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kama unavyoona ni asubuhi, kijua fulani kikiwa kinawaka, mawingu ya mvua, lakini mbali na hapo maandalizi ya usalama na ulinzi kwa ajili ya mashabiki ambao watafika hapa, beria tayari zimeanza kuwekwa kama kawaida kwenye geti D, tukiona ulinzi ukiwa unaimarishwa. Mbali na hapo biashara mbalimbali tayari zimeshaanza kufanyika, tukiona jezi za klabu ya Dar es Salaam Young Africans zimeanza kuuzwa. Vyakula si kwa sana, kwa sababu tunafahamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo vyakula si kwa wingi sana, ni sehemu chache chache tukiona vyakula vikiwa vinauzwa kwa ajili ya mashabiki ambao hawako kwenye mfungo, baadaye wanaweza kujipatia huduma hiyo. Lakini kikubwa zaidi tukiona jezi ndizo ambazo zinauzwa zaidi na zaidi ni za upande wa Young Africans, kwa sababu ni klabu ambayo leo inacheza hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini maandalizi kidogo leo yanakuwa yamechelewa kuanza kwa sababu tunafahamu mchezo huu utachezwa baadaye sana majira ya saa 2:30 za usiku, na michezo imekuwa mfululizo ikichezwa usiku sasa hivi kwa sababu tunafahamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama unavyoona hapo na kuonyesha ulinzi vile ambavyo unaimarika, barriers zikiwa zinawekwa hapo na securities, lakini pia tukiwa tunaona scout wakiwa wanaweka hizo barrier kwa ajili ya mashabiki ambao wanakuwa wanajitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama ndio kitu ambacho kinaimarishwa. Kama unavyoona hapo, mashabiki wanakuwa wanapita katikati wakiwa washakata tiketi zao au tayari wana kadi zao zile za N-card kwa ajili ya kuskani na kuingia ndani kuweza kwenda kusubiria mchezo wa dabi ya Mzizima. Kama unavyoona bado maandalizi yakiwa yanaendelea. Ni eneo la Gate D, Area D, nje ya dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo limebarikiwa history nyingi sana za soka kutoka hapa Tanzania. Sisi lengo letu ni kuonyesha tu hali ilivyo, lakini fahamu kwamba matangazo yanapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana kana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024, na interview tayari zimeanza pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili tu kama leo. Lakini forms zinapatikana kwa Dar es Salaam Ilala pale Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina walimu mahiri na weledi wenye weledi mkubwa na ufanisi katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo anatoa sayansi, biashara na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yao kwa 100%. Lakini wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha wao kujiunga na kidato cha 5, kuendelea na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, masomo ya karate na michezo aina mbalimbali. Shule hii pia ina madarasa ambayo ya kisasa, mabweni ambayo ya kisasa. Mbali na hapo pia kuna maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi ambayo ina vifaa vya kisayansi vya kisasa kabisa, lakini pia maabara ambazo ni kubwa na maktaba kwa ajili ya wanafunzi kujisomea ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvost Boys Secondary School. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. KD Car Accessories pia wanatupa udhamini mkubwa sana asubuhi hii ya leo, kwa sababu tunafahamu KD Car ndio mabingwa wa kuuza vifaa vyote vya magari. Zile accessories bomba unazipata pale Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Wanashonea na kuuza seat cover za magari. Mbali na hapo pia wanauza Android radio sets zote, lakini pia zile mziki wa magari KD Base zikiwa zinauzwa pale. LED power light pia zinapatikana pale kwa ajili ya gari yako. Wenyewe KD Car Accessories wanakuambia hakuna ajali za ghafla wakati wa usiku, sio kona za ghafla na vitu kama hivyo, ila taa gari yako inawezekana ikawa na mwanga hafifu, na ndio maana inawezekana ukasema haujaona kona ya ghafla unasema, lakini ni taa ya gari yako ni hafifu. Fika pale ili uweze kujipatia vifaa bomba vya magari. Wanapatikana kupitia Instagram kwa jina moja la @k.d_car_accessories. Sisi tuko hapa mpaka kipande cha baadaye, tutakuletea pia maoni ya mashabiki wa soka ambao watawasili hapa, ambao wako upande wa Azam FC, lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamefika kwa ajili ya kusubiria mchezo ambao unaochezwa majira ya saa 2:30 za usiku. Endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Inakuwa ni vizuri sana kama utaendelea kuwa nasi siku hii ya leo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.